Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu katika Surat Al-Baqara aya 223, mwanzo kabisa wa aya Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, nisaukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, wake zenu ni kama makonde yenu, basi yaendeeni makonde yenu vyovyote mpendavyo. Tunafahamu ya kwamba mwanadamu kwa kawaida yake ni kiumbe anayetofautiana na wanyama katika ustaarabu, katika kuyaendea mambo. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi amezungumza mara nyingi kwamba nyinyi kina baba msiwaendee wake zenu, nyinyi kina baba msiyaendee makonde yenu kama vile wanyama dume wanavyowaendea wanyama jike. Msiyaendee makonde yenu kama vile wanyama dume wanavyowaendea wanyama jike. Maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi yanamtaka mwanadamu ajitofautishe na wanyama, na kwa sababu yeye anacho kinachomtofautisha na wanyama, nacho ni akili, basi aifanyie kazi akili yake ili kiuhalisia atofautiane na wanyama, kwa sababu asipoitumia akili, pamoja kwamba anayo, hatotofautiana na mnyama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa ali akasema, nyinyi wanaume msiyaendee makonde yenu, msiyaendee mashamba yenu kama ambavyo wanyama dume wanavyowaendea wanyama jike. Hapa kuna mengi ya kujifunza, kwamba unapoitumia akili yako vizuri, kuna mengi utayafanya ya kukutofautisha na wanyama. Kwa ufahamu wa kawaida tufahamu hivyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa ali kwamba unapoifanyia kazi akili yako kuna mengi utayapata, kuna mengi utakuwa nayo ambayo yatakutofautisha wewe na wanyama. Wakati wa kuliendea konde lako watakuwa ni tofauti na wanyama. Tukirudi kwenye Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu Subhana amesema katika Suratul Baqara aya 223, nisaukum harthul lakum, wake zenu ni mashamba yenu, wake zenu ni kama makonde yenu, basi yaendeeni makonde yenu vile mpendavyo. Kabla ya kuzungumzia kwa nini kutofautishwe Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, mtu mwanadamu na mnyama, lakini kwenye Qur'ani Suratul Baqara 223, kwa nini wake zetu wakawa ni makonde yetu na ni mashamba yetu? Naomba nizungumzie masala muhimu tu ya kukumbusha ndugu zanguni kwamba katika vitu vinavyomtofautisha mtu na mnyama, mwanadamu na mnyama, ni kule kujiendeleza na kujikuza, kuto kuridhika tu na hali uliyokuwa nayo. Na kanuni vile vile inasema kwamba kila mwanadamu ana uwezo wa kujifunza. Kila mwanadamu ana utayari wa kujifunza, na utayari huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika kila anaitwa mwanadamu. Kwa hivyo utayari upo ndani yetu, ni sisi kuutumia kuweza kujifunza. La pili, mwanadamu anaharidhiki na hali moja, bali huwa anapenda kuhama kutoka kwenye hali mbaya kwenda kwenye hali nzuri. Lakini kama yupo kwenye hali nzuri, kwa namna ya maumbile yake na utayari aliyokuwa nao, aliyopewa na Mungu wa kumfanya ajifunze, basi vile vile hupenda kujifunza ili kuhama kutoka katika mazingira, hali, hatua aliyofika, hata kama ni nzuri, kwenda kwenye hatua nzuri zaidi. Mimi niuisie nafsi yangu na ndugu zangu wanaonisikiliza na kunitizama kwamba hakuna muda wa kufanya mabadiliko isipokuwa huu tuliokuwa nao, kwa sababu hatuna dhamana na kesho yetu wala kesho kutwa yetu. Sasa umefika muda wa kufanya mabadiliko, umefika muda wa kujiongeza, umefika muda wa kutumia utayari tuliokuwa nao kubadilisha mambo mengi na ada nyingi na vitu vingi tulivyovizoea katika maisha yetu ya kila siku ambavyo vingi si sawa sawa. Tuhame hapa twende katika hatua nyingine itakayokuwa nzuri, na hatimaye kutoka katika hatua nzuri kwenda kwenye hatua nzuri zaidi. Mazungumzo yetu yanajikita katika ndoa iliyofaulu, lakini nipo kwenye mukaddima, tangulizi wa kuzungumzia kile kinachoitwa kuridhika katika maisha maalumu ya wanandoa. Nadhani anafahamika vizuri, kuridhika au kutokuridhika katika maisha maalumu ya wanandoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba wake zenu ni mashamba yenu, wake zenu ni kama makonde yenu, yaendeeni makonde yenu vyovyote mpendavyo. Mimi napenda kuzungumzia hapa kufananishwa wanawake na mashamba. Nisaukum harthul lakum. Ikiwa mke ni shamba, basi bila shaka mume ni mkulima. Na huu aina huu ya mfanano ni wa kawaida tu, kwamba ikiwa mtu yote anafahamu kwamba ikiwa mke ni shamba, mume atakuwa nani? Atakuwa ni mkulima.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa'atu harthakum, yaendeeni makonde yenu, waendeeni wake zenu, anna shi'tum, vyovyote mpendavyo. Mazungumzo yangu yapo katika kufananishwa wanawake na wake, kufananishwa na shamba. Mke ni shamba, wanawake ni mashamba yenu. Ikiwa mke ni shamba, basi bila shaka mume ni mkulima. Katika huu mfananisho au huu mfanano, ningependa kuzungumzia mambo kadhaa ya kawaida sana, kwamba yule anayekwenda kulima, hususan akiwa ni mu'min, ni mtu anayemtambua Mungu, mbali na raghba, mbali na kutaka kwenda kulima, mbali na maamuzi ya kwenda kulima, kwa sababu mtu asiyekuwa na matakwa na kupenda kwenda kulima hawezi akaenda kulima. Kwa hiyo kuna kupenda kulima, kuna kuamua kwenda shamba. Hili ni la kwanza muhimu, kwamba mume ambaye ni mkulima kwa mujibu wa aya, mume ambaye ni mkulima awe na hamu na raghba kutaka kupenda kwenda kulima. Hili ni muhimu sana, aamue kwenda kulima. Na nadhania au ilivyo kwamba shamba haliamui kwamba lilimwe, ili kitendo cha kulima kipatikane, bila shaka ni lazima mume ataharak, mume atoke kuliendea shamba na si kinyume, sio shamba limuendee mkulima. Nadhania nafahamika kwa tafsida hiyo hiyo kwamba na shamba huwa linaendewa wala haliendi, lakini kutaka kulima, kupenda kulima, anakuwa nako mlimaji, sio shamba. Nisaukum harthul lakum. Na mwingine akitafakari zaidi anaweza akaja na vitu vingine vingi vikubwa na muhimu zaidi. Sisi tutosheke kwamba ikiwa mke ni shamba, basi mume ni mkulima, na mkulima lazima atake, apende kuliendea shamba ili akalime, na mkulima ndiye anayelifata shamba na wala si shamba kumfata mkulima. Hii ni mafuhumu ya kawaida tu ambayo yote anaweza kafikiria na akayapata. Lakini kwa kuwa kulima ni kazi, kwa kuwa kulima ni ibada, na kwa kuwa ni ibada, bila shaka inahitajia kusema bismillahir rahmanir rahim. Ni hali ya kawaida sana kwamba anayekwenda kufanya kazi ya kulima amtangulize Mungu, bismillahir rahmanir rahim. Hapa kwenye kulima ni kazi, ni ibada, basi amtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, Awe na udhu kwa maelekezo ya dini ya Kiislamu, aswali rakaa mbili, ni ibada muhimu. Kwa maelekezo ya dini ya Kiislamu, basi aweke paji lake la uso chini, asujudu, alete dua, atake msaada kutoka kwa Mungu. Nisaukum harthul lakum, masala ya kulima yanahitajia msaada kutoka kwa Mungu. Na masala haya ya kulima tumeelezwa kwenye sunna, tumeelezwa mambo mengi tu. Watu wema waliotangulia, Mtume sallallahu alaihi wa ali anazungumzia hali ya mwanamke anayokuwa nayo, kwamba mwanamke tuhibu an yatazayyana laha kama tatazayyan lahu, anapenda mwanamke mke kuwa mume ajiandae kwa ajili yake kama yeye mwanamke anavyojiandaa kwa ajili ya mume, na mengineyo mengi. Kwenye fiqh pamezungumzwa vinavyoitwa almunaffirat, vile vinavyomkimbiza mke kwa mume au vinavyomkimbiza mume kwa mke, na vikaingizwa katika duara ya vitu vinavyopelekea annushuz kwenye masala ya ndoa. Na hii ipo pande mbili. Utiifu unaweza usipatikane kutokana na hali aliyokuwa nayo mume ikamkimbiza mke, na kinyume chake hali aliyokuwa nayo mke ikamkimbiza mume. Usafi ukasisitizwa kwenye masala mazima ya kulima, na kwamba nisaukum harthul lakum, vile litakavyojiweka shamba, bali linatakiwa lijiweke hivyo katika hali nzuri, ili kumfanya mkulima aje alime. Allahumma adim fihinna ladhati wa kathir fihinna raghbati wa qawwi alayhinna dha'fi jalalan min indika ya sayyidi. Umuhimu wa kutaka msaada kutoka kwa Mungu katika nini? Katika masala mazima ya kulima. Yule anayekwenda kulima kazi hii, ibada hii, atake msaada kwa Mungu. Dua iko hapo maarufu na dua nyingine, lakini nilipenda wanandoa ihifadhi dua hii na waitumie. Unaweka paji la uso chini, au kwa maneno mengine unasujudu, alafu unasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, unamsalia Mtume, kisha unasema Allahumma adim fihinna ladhati wa kathir fihinna raghbati wa qawwi alayhinna dha'fi jalalan min indika ya sayyidi. Dua iko wazi kabisa. Ewe Mwenyezi Mungu, idumishe ladha yangu kwao. Namna dua ilivyo, maana yake huyu alitaka dua kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yeye ana mashamba mengi sio shamba moja, ana mashamba mengi. Kwa hivyo Akawa anachukua msaada kwa Mungu, anamuomba Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, idumishe ladha yangu kwao, harthul lakum, na uifanye hamu yangu ni nyingi kwao, kupenda kwangu kuwe ni kwingi kwao, na udhaifu wangu uutie nguvu juu yao. Jalalan min indika ya sayyidi. Dua muhimu unaisoma ukiwa umesujudu. Maandalizi ya kwenda kulima. Jambo lengine, tutakuwa na mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati hii Al-Baqara amesema, wake zenu ni kama makonde yenu, wake zenu ni mashamba yenu. Fa'atu, yaendeeni. Nikasisitiza hapa kwamba shamba linaendewa, shamba linatakwa. Lengine muhimu, yule mkulima ambaye ni mume anapokwenda shambani, yeye ndio anakadiria kiwango cha kulima. Shamba ni kubwa, kwa kiwango cha kulima anakadiria yeye mume kwamba nilime miguu mitatu mitano. Uwezo wake katika kulima siku husika, ile muhimu sana. Uwezo wa mkulima katika siku hiyo husika iko vipi? Mwanadamu kuna siku ana nguvu, kuna siku ni dhaifu. Hii ni hali ya kawaida na ni maumbile. Mwanadamu kuna siku mvivu na siku nyingine si mvivu, ni hali ya kawaida. Ana hali tofauti tofauti zinampitia, ni hali ya kawaida. Siku husika anapoamua kulima, amejiandaa kulima shamba kwa ukubwa gani, kiwango gani, kiasi gani. Akilima hatua moja, inasemwa kwamba amelima. Akilima hatua tano, vile vile atakuwa amelima. Akilima miguu 10 amelima. Akilima robo heka amelima. Ikiwa ataamua kulima nusu heka, huwa akawa nao atalima. Lakini nguvu, matakwa, hamu, raghaba ya siku husika ya mkulima iko vipi? Na hili ni muhimu kufahamika. Na akiwa nguvu yake ya siku husika ni miguu mitano, akilima nusu heka ataumwa mwezi mzima na hatoweza kulima tena. Hilo litamfanya awe mgonjwa na akae nyumbani kwa muda mrefu. Na kila anavyolima kwa kadiri fulani, kwa kiwango fulani, ndiyo wanadamu zaidi. Na hapa tumesema kwamba mwanadamu amepewa akili mtofautishe na mnyama. Tayeb. Kwa vile vile katika kulima inatakiwa imtofautishe na mnyama. Mara nyingi tunasema bana, kwa nini tunatumia vifaa visaidizi katika kulima? Kwa nini tunachukua ng'ombe na trekta?
Ng'ombe ni wanyama, ukiwalisha sana vizuri watalima shamba kiasi kikubwa sana. Wale ni nani? Ni wanyama. Tayib, ukichukua ala kama trekta inalima eka 50 kwa siku, lakini Mungu ametutaka sisi tuwe ni wanadamu, tulime kama wanadamu wala si ng'ombe. Tusilime kama trekta, sisi ni wanadamu. Nisaukum harthun lakum, mwenye shamba, shamba hili ni la kwake lipo naye, wataishi muda wote mrefu. Ukisema masala ya kuachana ni masala ya dharura, na hakuna wanayeoana ili waachane. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa wa kuyatumia mashamba yetu kistaarabu taratibu, kwa kiwango kizuri, kwa sababu sisi ni wanadamu na hatutakiwi kuyaendea mashamba yetu kama wanyama. Mtume amekataza harafu kulima hapa eka 10 kwa siku, huo ni unyama, si wanadamu. Nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullah.